Ndio rafiki.
Umeningoja sana.
Hata karibu nilikuwa nafikiria hata niondoke niende.
Ai, pole. Mimi ndio huyu nimekuja.
Mimi masaa yote nimekaa hapa na kungoja na shindwa.
Kuna mahali nilikuwa nimekimbia lakini sasa nimerudi.
Ndio nilipata watoto hapa. Huku nyumba ni pesa mingi ama? Ah, naweza pata maji ya kunywa. Unajua tumekaa kaa hapa.
Wambilianga. Wewe Wambilianga.
Eh?
Leta mgeni maji ya kunywa.
Maji ya? Eh?
Nimesema ya kunywa, wewe mletea kunao ya kunawa miguu.
Mgeni? Hai. Mimi ni kama nishaimuona mahali.
Unakunywa maji ama umekuja stori zingine?
Unajua nimesikia jina Wambilianga nikikumbuka kuna classmate nilikuwa naye alikuwa anaitwa Wambilianga.
Fanya hivi hata hiyo maji ukunywe.
Kwanza hii kikombe umeosha. Hiyo kikombe inakaa kama mwenye umerekodi.
Si kikombe nimeosha.
Hiyo kikombe hata si safi.
Kikombe ni safi.
Letea mgeni maji nini?
Si nimewekea maji ndio hii.
Basi aweke.
Si mpatie maji ya kunywa ama unataka nini?
Anaongea ujinga, hata simwekei maji.
Sasa unamwekea ama umwekei?
Ni kumheshimu.
Mimi simwekei maji.
We, mara ya mwisho nakuuliza unamwekea maji ama utamwekea?
Shika nikuwekee maji.
Mama Queen. Hii ndio mnaishi tu hivi. Maisha ya makelele.
Huyo usipompigia kelele ako tu hawezi fanya kazi.
Ushike umwekee maji.
Hata unaweza mpiga kwanza ndio afanye kazi.
Tu unafanyanga kama unafanya.
Wewe unakuja kunywa maji ama unakuja kuleta story yenyewe?
Na ndio unauliza aje? Wambilianga.
Ni hata naenda.
Ni kazi ama ujiweke?
Nitaenda hata.
Ni kazi ama
Mimi simwekei maji huyu mgeni wako.
Wekea mgeni maji ama utoke hapa uende.
Simwekei maji, mimi nimesema simwekei maji.
Usipomwekea maji ingia kwa hiyo nyumba ufunge virako zako utoke nje na uende.
Shika.